Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea na haki ya sita ya udugu, ukiwa ni ujumbe wetu wa leo, an yafiya lahu fil ukhuwa fayathbut alaiha wa yudimu ahdaha. Suraye au namna yake ni kutekeleza haki za ule udugu, basi upate kuthibiti ule udugu na kudimu au na kudumu ile ahadi mliokubaliana mlioichukua. Lianna qat'aha muhbitu liajriha, kwani kuukata ule udugu ni kuporomosha malipo yake udugu. Wa in mata, na kama itatokea atakufa huyu ambaye kaeka udugu na nduguye, naqala almawadda, ayahamishe yale mapenzi, ila auladihi, kwa watoto wa nduguye marhum aliyefariki. Wa man walahu min asdiqaihi, na wale wote waliokuwa wamemzunguruka kunako rafikize, yani rafiki wa nduguyo marhum, basi sasa yale mapenzi yahamie kwa hao marafiki. Muhafadhatan al ukhuwa, hali ya kuchunga ama kuhifadhi ule udugu, wa wafaa lisahibiha, na kumtekelezea nduguye marehemu udugu ambao alikuwa kauweka kwa wale rafiki zake. Faqad akrama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ajuza, kwa hakika alimkirimu Mtume rehma na amani za Allah zimwendee bikizee mmoja dakhalat alaihi, aliyekuwa kaingia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu fi dhalika, kukasemwa kuambiwa Mtume juu ya huyo bikizee kwamba huyo ni bibi aliyekuwa akija zama za Bi Khadija. Faqala, basi akasema Mtume innaha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha kanat ta'tina ayyama Khadija, huyu hakika yake huyu bikizee alikuwa akituijia masiku yale au zama zile za Bi Khadija. Wa inna karama la ahadi min ad-din, na hakika ya kuheshimu ahadi ni katika dini. Kwa hiyo ule udugu uliokuwepo kati ya Khadija na ule bikizee, Mtume aliufanya na ahadi ile, yani ni ahadi lazima itekelezwe, na ndipo aliposema Mtume kuiheshimu ahadi ni kunako dini. Wa min alwafa, na katika na kutokana na kutekeleza ahadi, alla yusadiqa aduwa sadiqihi, asije akamfanya mtu rafiki adui wa rafiki yake. Yani mimi na ndugu yangu ambaye hatuelewani. Sasa mimi ambaye ni rafiki yake huyu ndugu yangu ambaye hana mafungamano na mwingine, sasa yageuka kwamba mimi namfanya yule adui wa rafiki yangu nami ni rafiki yangu. Kwa hiyo hili halitatakiwa. Idh qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hakika hapa amesema Imam Shafi'i rahma za Mwenyezi Mungu zimwendee, idha ataa sadiquka aduwaka, pindipo rafiki yako atakapomtii adui yako, faqad ishtaraka fi adawatika, atakuwa wameshirikiana katika kukufanyia uadui. Ndugu zangu, mimi ambaye nimekufanyia wewe unaonisikiliza urafiki, basi mimi nisije tena nikamfanya wewe ambaye mimi nimekufanya rafiki adui yako, kwamba na mimi eti yule ni rafiki yangu. Tutakuwa tumeshiriki katika kukufanyia uadui wewe. Hivyo basi yule unaishi naye, kusalimiana naye Kiislamu, nashirikiana katika baadhi ya mambo ya kidini, lakini si kumfanya rafiki. Maana urafiki una ziada ya habari, kuna kupendana kwa hali ya juu kama ambavyo tumeanza katika darasa zetu za pale awali. Kwa yule utamfanya tu ni ndugu yako Muislamu, lakini sio kumfanya rafiki kiasi kwamba mpaka nduguyo Ambaye ana uadui na huyo mtu ahisi vibaya na ajione mnyonge. Hivyo wewe ukiwa naye yule adui wa rafiki yako, kwamba na wewe ni rafiki yake, mtakuwa mmeshiriki kumpiga vita huyu ndugu yenu. Shukran lakum ndugu zangu, Allah atujalie kila la kheri, atuongoze katika dini, atupe taawilati, tafsiri mbalimbali ambazo zitakuwa hatuzielewi, kwa taufiki itokayo kwake na kwa baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira.